Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli, au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Jana nilisoma habari kwenye gazeti la Mwananchi. Ile habari ililarua moyo wangu. Habari iliyoandikwa kwenye gazeti la Mwananchi jana inasema mkoa wa Mwanza ndio mkoa unaoongoza kwa vijana ambao wanatafuta mahala pa kuuza figo zao. Wameandika Mwananchi jana. Sio tu kwamba niliumia kuona watu wanatafuta wapi wauze figo zao wapate mlo wa siku. Kamanda, tulia, tulia, tulia. Sio jambo la kufurahisha hata kidogo. Sio jambo la kufurahisha hata kidogo. Sio tu kwamba moyo wangu uliniuma kwamba kwa sababu ya ukosefu wa ajira kwenye nchi yangu vijana wanatafuta mahali wauze figo zao, bali moyo uliniuma zaidi kwa sababu hao walio wengi wanatokea mkoa wa Mwanza. Labda mwezi mkaijua historia ya Mwanza. Mwanza walikuwa matajiri tangu kabla ya uhuru. Nyerere wakati anataka kwenda Ulaya, kwenda kuomba fedha, kwenda kuomba wazungu watoe uhuru wa Tanganyika, Nyerere alipewa hela na watu kutoka kanda ya Ziwa, wakina Pombo Mani mnakumbuka, wakina Boke Mwananka mnakumbuka, wakina John Rupia mnakumbuka, walitoka Mwanza. Mwanza ilikuwa ardhi ya watu matajiri. Leo Mwanza imekuwa ardhi ya watu maskini. Vijana wao wanatafuta wapi wakauza figo zao wapate mlo wa siku. Baada ya uhuru Mwanza iliendelea kuwa senta ya utajiri wa Mwanza, maana tulikuwa na vyama vya ushirika viliitwa Nyanza Cooperative Union. Hakukuwa na machinga wakati ule. Vijana walifanya kazi kwenye jineri za pamba, walikuwa matajiri. Jineri za pamba zilikuwa senta. Leo nenda kwenye wilaya zote za Mwanza, kuna magofu ya jineri za pamba, kwa sababu kuna watu hapa katikati hawajatimiza wajibu wao. Labda mjanielewa, labda mjanielewa. Baba zangu wadogo na wajomba zangu walipokuja Mwanza hawakuja kuwa wamachinga, hawakuja kuwa bodaboda, walikuja Mwanza na walifanya kazi kwenye viwanda vya samaki vya Big Fish kule Igogo na maeneo mengine. Leo viwanda viko wapi? Leo viwanda viko wapi? Wameua viwanda, ndio maana vijana hawana ajira. Ongezeko la wamachinga ni ishara kwamba hakuna ajira kwenye nchi. Ongezeko la bodaboda ni kwa sababu wameua ajira kwenye nchi. Alafu walivyo na akili ndogo, wameanza kuzipa majina mazuri. Bodaboda wanawaita maafisa usafirishaji. Alafu wale wanaobeti wanaitwa maafisa ubahatishaji. Wanakoelekea dada zetu wanaojiuza watawaita sex workers. Ndiko tunakoelekea, kwa sababu wameamua kuua nchi yetu. Wameamua kuwa. Wakati ule walifanya makosa, hata sasa wanafanya makosa. Tulikuwa na viwanja vya wazi Lwagasole, vijana wetu waliuza viatu, walikuwa wamachinga, waliweka vibanda wakauza viatu. Hata mwaka jana waliuza viatu, leo wamevifisadi vile. Alafu wanasema tumefukuza baadhi ya watumishi wa halmashauri. Unamfukuzaje mtumishi wa halmashauri wakati mlipofisadi viwanja vya Lwagasole mkaviuza ili mpate chochote? Aliyekuwa mwenyekiti wa kamati ya mipango miji Hamidu yuko hapa na yuko nje, hayuko gerezani. Wameuza viwanja vya Lwagasole juzi. Yaani unawezaje ukamkamata afisa mipango miji alafu mwenyekiti wa kamati ya mipango miji yuko uraiani? Uongo huu. Hawa wanatuona sisi malofa sie. Inaniuma kwa sababu viwanja vya